Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa channel hii ya East Vines, tumelango mzima kabisa wa afya na mimi niko poa kabisa, mambo nda fresh, mambo na balabala kama kawaida. Bwana, niko hapa kuletea habari ya moto kwelikweli, na hii ni habari ambayo tunakuonyesha wazi kabisa kwamba chanzo cha ugomvi mkubwa kwelikweli kati ya mtu mzima Konde Boy Harmonize na mtu mzima H Baba katika mitandao hiyo ya kijamii. Bwana, siku ya leo kuna habari ya moto kwelikweli, na hii ni habari ambayo tunaenda kuonesha nini sababu ya ugomvi kati ya Harmonize na mchawa wake ambaye ni H Baba katika mitandao hiyo ya kijamii. Bwana msito kaka msito mjomba Mabe Eli Chapo yuko on air kuletea habari ya moto kwelikweli kuhusu sababu ya ugomvi kati ya Harmonize na mtu mzima H Baba katika mitandao hiyo ya kijamii. Na pia nikukumbushe tu kwamba moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikitrend kwelikweli katika mitandao ya kijamii basi ni hii hapa story ya mtu mzima Konde Boy na mtu mzima H Baba. Maana kwa mwaka huu 2022 kumekuwa na vitu vingi kwelikweli vilikuwa vimetrend kwelikweli katika mitandao ya kijamii, hasa pia katika mwezi huu wa pili kuna jambo kubwa kwelikweli katika mitandao ya kijamii ikienda kuonesha uwazi kabisa kwamba H Baba na mtu mzima Konde Boy hawaelewani. Na hii ni story ambayo imekuwa ikivuma ndani ya wiki hii moja katika mwezi huu wa pili katika mwaka mpya kabisa wa 2022. Sasa siku ya leo kuna hii hapa, na hii hapa itaenda kuonesha wazi kabisa kwamba nini chanzo cha ugomvi wao, na kwa sababu tumeona wazi kabisa kwamba wamekuwa wakigombana mara kwa mara, wakitupana maneno huku na huku, kule na kule, lakini sababu ya msingi ya mpaka kugombana katika Harmonize na mtu mzima H Baba haijajulikana tangia iko siku walipoanza ugomvi wao mpaka hivi leo. Lakini siku ya leo tumepata sababu ya ugomvi wa chanzo nini ya ugomvi wao kati ya Harmonize na mtu mzima H Baba. Sasa nikukumbushe kidogo kwamba moja kati ya watu ambao wamekuwa wakiwa kama chawa na wamekuwa wakisaidia mziki wa Konde Gang Music Worldwide kukua kwa haraka kwelikweli katika mitandao ya kijamii basi ni huyu hapa, ni H Baba kutoka pale Mwanza. Tunafahamu kwamba H Baba amekuwa kama ni chawa, na pia tunaona wazi kabisa kwamba kama H Baba amekuwa kama ni mtu ambaye anafanya promotion ya timu nzima ya Konde Gang iweze kufika mbali zaidi na mziki wao uweze kusikilizwa sehemu tofauti tofauti katika nchi hii ya Tanzania. Ndio maana mziki umekuwa na ushindani mkubwa kwelikweli katika timu hizi mbili. Nazungumzia timu hii ya WCB na timu hii ya Konde Gang kwa sababu ya hawa machawa. Kwa upande mzima wa WCB kuna chawa Pro Max ambaye ni Baba Levo, lakini kwa upande mzima wa Konde Gang kuna chawa H Baba na Mwijaku. Sasa tunafahamu kwamba juzi kati hapo mtu mzima Harmonize alitoa listi, na listi hii ilikuwa ikienda kuonyesha wazi kabisa wasanii 36 ambao wataperform katika jukwaa moja na yeye mtu mzima Konde Boy katika mitaa hii ya Tabata Shule siku ile tarehe 5 mwezi huu wa 3 katika mwaka mpya kabisa wa 2022 na kwenye lile tamasha la Afro East Carnival. Sasa nilikuwa update nyuma hapo ikienda kuonyesha wazi kabisa kwamba ni wasanii gani ambao wataparticipate ama watashiriki katika jukwaa lile la Afro East Carnival siku ya tarehe 5 mwezi wa 3 katika mwaka mpya kabisa wa 2022. Of course bila shaka nianze na kutambulisha ama kutaja majina kadhaa ya wanamuziki ambao watakuwepo katika tamasha lile la Afro East Carnival, alafu nitaenda kuambia ni nini sababu ambayo imepelekea mpaka mtu mzima Harmonize kugombana na mtu mzima H Baba katika mitandao hiyo ya kijamii. Moja kwa moja tuanze haraka haraka. Mtu wa kwanza kabisa alikuwa ni Harmonize, Eddy Kenzo, Awilo Longomba, Roberto, Mario, Stabi, Ibra, Joe Floxy, Big Fizzo, Otile Brown, Fika Famika, Juxi, Bruce Melodie, Angela, Yaledu, Negu, Benpo, Mabantu, Kili, Sarafina, Chidi, Stamina, Kusa, MC Babala, AT, Shilomwamba, Kinata MC, Barnaba, Dulla Makabila, Morris Centrozone, Badesti, Maarifa, Lody Music, Mzee wa Bwaxi, Ambalulu na Dayna Nyange. Sasa hii ni listi ya pili kabisa ambayo tunakuonyesha wazi kabisa kwamba baada ya kuwapunguza hapo watu wawili ambao ni Darasa na mtu mzima Jux African Boy, baada ya kutoa maneno ambayo sio mazuri kwa upande mzima wa Konde Boy, hivyo basi Konde Boy aliamua kuwapunguza watu wawili ambaye ni Darasa na mtu mzima Jux. Ndio maana ukiangalia sasa hivi utagundua kwamba kuna watu 34 katika listi hii ambayo ameitoa mtu mzima Konde Boy, na amesema kwamba hii ni lineup ya kwanza kabisa kutoka kwenye upande mzima wa Konde Gang na kushiriki katika tamasha hili la Afro East Carnival.
Sasa swala kumbe limeanzia hapa kwenye takwimu hizi ama kwenye listi hizi za wasanii ambao walikuwepo katika tamasha hilo ama watakuwepo katika tamasha hilo la Afro East Carnival siku ya tarehe 5 mwezi huu wa 3 katika mwaka mpya kabisa wa 2022 katika mitaa ile ya Tabata Shule. Bana, nimekusomea majina ya takriban 34, ila kwa haraka haraka utagundua wazi kabisa kwamba katika majina yote 34 hakuna hata jina moja la H Baba. Umeona kwamba sababu nimeanzia hapo na inaonyesha wazi kabisa kwamba hii listi timu nzima ya Konde Gang walikuwa wanaifahamu kwamba atakuwa nani na nani katika listi ya kwanza ama katika lineup ya kwanza katika timu nzima ile ya Konde Gang na katika tamasha lile la Afro East Carnival katika mitaa ile ya Tabata Shule siku ya tarehe 5 mwezi huu wa 3. Ukiangalia katika majina haya 34 utagundua wazi kabisa kwamba hakuna jina la H Baba akiwa kama mwanamuziki, akiwa kama mmoja kati ya watu ambao wapo katika timu nzima ile ya Konde Gang. Sasa sakata ndio limeanzia hapa, na hii ni sababu ambayo imepelekea mpaka mtu mzima H Baba aone kwamba ni dharau, na pia vile vile aone kama yeye astahili kuimba, na yeye kama yeye ni mmoja kati ya watu ambao amekuwa kama chawa ama mtu ambaye amekuwa kama akiwa anapambania tu Konde Gang ifike mahali fulani, lakini sio kimziki, yani katika upande ule yeye amekuwa katika upande ule wa machawa. Bwana, jambo hilo limemkera kweli kweli mtu mzima H Baba, na pia vile vile tunawazi kabisa kwamba ndio maana amekuwa akimfollow na amekuwa akisupport timu nzima ya WCB, na amefollow watu wote wa timu nzima ile ya Konde Gang, na ameweza kuwafollow watu wote ambao wanapatikana katika record label ile ya WCB akiongozwa na mkurugenzi wao ambaye ni Diamondplatnumz. Bwana, mambo ni moto kweli kweli. Kumbe sababu kumbe ilikuwa ni kwamba mtu mzima Konde Boy Harmonize akumweka kwenye list hii ama kwenye lineup hii mtu mzima H Baba akiwa kama moja kati ya watu ambao watakuwa wakiperform katika jukwaa hilo la Afro East Carnival siku ile ya tarehe 5 mwezi huu wa 3 katika mwaka mpya kabisa 2022 katika mitaa ile ya Tabata Shule. Bwana, sababu ndio hiyo hapo ambayo nimeenda kukupa hapo, na hii ni ishara ya wazi kabisa kwamba mtu mzima Konde Boy aamini kama H Baba yuko vizuri kweli kweli katika tasnia hii ya muziki. Hivyo basi amemweka kama upande ule wa machawa au mtu ambaye amekuwa akisupport timu nzima Konde Gang, lakini sio kwenye masuala ya kuimba katika muziki huu wa Bongo Flava. Ndio maana kwenye listi hii hayupo kabisa kabisa kwenye line up ya kwanza, na kwenye line up ya pili hayupo, na kwenye line up la tatu hayupo, kwa sababu kuna line ups tatu ama listi tatu ambazo zinakaribia kutoka katika mwezi huu katika upande mzima wa watoshiriki katika tamasha lile la Afro East Carnival mitaa ile ya Tabata Shule. Wana hii list ya kwanza ndio kama hivyo nimekusomea hapo na majina yote ambayo 34, utagundua wazi kabisa kwamba mtu mzima H Baba hayupo, ndio maana ameweza kukasirika kweli kweli na kuonyesha wazi kabisa kwamba bora amie timu nzima ya WCB, labda akapata mashavu ya kutumbuiza katika matamasha yao na pia kutufanya mziki wa WCB uweze kukua zaidi katika level hizo za kimataifa. Bwana, mambo ni moto kweli kweli. Hivyo basi hii ni ishara ya wazi kabisa kwamba mtu mzima Konde Boy ajali wala aoneshi kuchukizwa kitendo ambacho kifanya mtu mzima H Baba baada ya kutoka katika timu yake nzima Konde Gang na kwenda katika timu nzima ile ya WCB. Bwana, shabiki kindakindaki wa timu nzima ya Konde Gang, namzungumzia hapa Abibu Kubanga, amesema kwamba hiyo ni sababu moja kubwa kwelikweli ya mtu mzima H Baba kuhama katika timu nzima ile ya Konde Gang na kwenda katika timu ile ya WCB. Bwana, ukiwa kama mdau kisha unatoa comment yako swala hili, tuambie wewe kwa maoni yako unahisi sababu ipi nyingine imepelekea mpaka mtu mzima H Baba kutoka katika timu nzima ya Konde Gang na kwenda katika timu nzima ile ya WCB. Dondosha comment yako sasa kupitia, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa update zaidi. Langu jina ndio Chapo, next time tutaonana. Peace. Bye bye.